Karibu katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana, ambapo leo tutakuwa na mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya, kwa maana ya BAVICHA, Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mada ambayo itakuwa inahusisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Ndugu yangu Chonya, karibu sana.
Na kushukuru sana.
Shukrani sana. Kumekuwa na kauli tofauti tofauti kuhusiana na uhuru wa Tanzania ama uhuru wa Tanganyika. Ili wewe kwa upande wako unaliwekaje?
Asante. Kwanza naitwa Elisha Evaristo Chonya, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Nikijibu swali lako kwamba kumekuwa na mkanganyiko wa ni nini hasa kinachoadhimishwa, kwamba ni uhuru wa Tanzania bara ama ni uhuru wa Tanzania ama ni uhuru wa Tanganyika. Katika historia ya mataifa duniani hakujawahi kuwa na taifa linaitwa Tanzania liliwahi kutawaliwa na wakoloni likapata uhuru katika historia. Na katika historia duniani, hata nikisoma ramani ya dunia leo, hakuna taifa linaitwa Tanzania bara. Tarehe 9 Disemba mwaka 1961 taifa la Tanganyika lilipata uhuru kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Miaka 63 baadaye, yani leo tunaadhimisha ni miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika na sio uhuru wa Tanzania bara, kwa sababu hakuna taifa linaitwa Tanzania bara, na sio uhuru wa Tanzania kwa sababu Tanzania haijawahi kutawaliwa na mkoloni yeyote. Na tukisema Tanzania ni lazima tuwe wa kweli kwamba Tanzania ni matokeo ya muungano wa mataifa mawili, taifa la Zanzibar na taifa la Tanganyika. Mwaka 1964 mataifa haya yaliungana, lakini matokeo ya kuungana kwake, masikitiko yangu, ni kuua Tanganyika. Leo ni aibu kwa viongozi wa serikali kabisa na taasisi zao zote, wanajisikia aibu kusema Tanganyika, kutamka Tanganyika. Wanajisikia aibu. Waziri Mkuu nimemsikia akitoa taarifa ya haya maadhimisho siku kadhaa zilizopita, anasema ni uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanzania bara. Mtanganyika huyu Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, anaona aibu kusema utanganyika wake, lakini sio ajabu na wala sio aibu, ni fahari watu kujiita Wazanzibari. Sasa ni muhimu rekodi ikakaa sawa. Hakuna uhuru wa Tanzania, hakuna uhuru wa Tanzania bara, kuna uhuru wa Tanganyika. Na leo tarehe 9 Disemba mwaka 2024, miaka 63 baadaye ya uhuru wa Tanganyika.
Tanzania bara, Tanganyika na Zanzibar. Ukisema Tanganyika umeshasema Tanzania bara. Kwa nini mtu akisema Tanzania bara asiwe amemaanisha moja kwa moja Tanganyika? Kwa sababu hapo ndicho unachokibishia hapo, kwamba mtu akishasema Tanzania bara tafsiri yake ni kwamba alipaswa atamke Tanganyika.
Kwa nini iwe ni kumaanisha na sio kuitamka Tanganyika kama ilivyo? Mbona hatusemi Tanzania visiwani, kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania visiwani, tukiwa tunamaanisha hiyo Zanzibar? Mbona ni fahari kusema Zanzibar? Na Zanzibar kuna rais wa nchi, sio rais wa Tanzania visiwani, ni rais wa Zanzibar. Zanzibar kuna mahakama, haiitwi mahakama ya Tanzania visiwani, inaitwa mahakama ya Zanzibar. Zanzibar kuna bunge, haiitwi bunge la Tanzania visiwani, linaitwa bunge la wawakilishi Zanzibar. Kwa nini isiwe ni Tanzania visiwani ikimaanisha Zanzibar, kama ambavyo unataka tumaanishe tukisema Tanzania bara tu tunamaanisha Tanganyika? Kwa nini ni aibu au sio ufahari kutamka Tanganyika? Kwa nini ni fahari kutamka Zanzibar? Mimi katika hatua hiyo, kwanza ni fedhea, na tunataka kuliingiza tunaendelea kuwa tunatumbukia kwenye dimbwi la kuua historia ya Tanganyika.
Kwa sababu kuto kuitamka Tanganyika ni kujaribu au kwa makusudi kuua historia ya Tanganyika, kwamba Tanganyika haikuwahi kuwepo na kama iliwahi kuwepo iko wapi? Kuona aibu hata kuitamka. Sijawahi kuona au kusikia kuna aibu kutamka sherehe za kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar. Sijawahi kuona kuna shida, na mpaka leo sijawahi kusikia kuna siku yameahirishwa sherehe za maadhimisho ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Sijawahi kusikia kuna hicho kitu. Lakini uhuru wa Tanganyika ni rahisi na imekuwa ni mara kadhaa unaweza ukasikia wameahirisha sherehe za kumbukizi ya uhuru wa Tanganyika. Pamoja na kwamba huwa zinaahirishwa, lakini imefikia hatua hata kuitamka Tanganyika imekuwa ni mzigo. Sisi wa Tanganyika, mimi ni Mtanganyika na najisikia fahari kusema Mtanganyika.
Na sio Mtanzania bara.
Hakuna nchi inaitwa Tanzania bara. Mimi sio Mtanzania bara. Mimi kwa asili Mtanganyika. Kwa matokeo ya muungano ni Mtanzania. Kwa matokeo ya muungano.
Kwa hakuna muungano wa Tanzania bara na Zanzibar.
Isingezaliwa
Isipokuwa kuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Mwaka 1964 tarehe 26 Aprili, waliokuwa viongozi wa mataifa mawili majirani, taifa la Zanzibar pamoja na taifa la Tanganyika. Upande wa Zanzibar alikuwa Karume, upande wa Tanganyika alikuwa Nyerere.
Ndio. Nyerere.
Kwa utashi wao, kwa akili yao, waliona inapendeza kuunganisha haya mataifa mawili, Zanzibar na Tanganyika, liwe ni taifa moja.
Tanganyika.
Lazima uelewe, kwa akili yao, kwa mtazamo wao, haijawahi kushirikishwa wananchi, kwamba wananchi ndio waliofikiri inafaa hivyo. Ni hawa viongozi wawili wakuu, waasisi wa haya mataifa. Na wakati huo lazima ieleweke, ilikuwa ni mataifa machanga, ni uchanga wa mataifa yametoka kujikomboa kutoka kwa mkoloni. Mwaka 1961, miaka mitatu baadaye, kwa maana mwaka wa 4, mwaka 1964. Lakini taifa la Zanzibar limefanya mapinduzi mwaka ule ule, mwaka ule ule inabidi tuungane. Mataifa machanga kabisa. Viongozi wa hayo mataifa wakaona ni vema tuunganishe haya mataifa mawili. Yakaunganishwa. Baada ya kuunganishwa ndipo ikazaliwa nchi moja inaitwa Tanzania. Sasa usiniulize, kwenye nchi moja inayoitwa Tanzania bado kuna nchi nyingine inaitwa Zanzibar yenye rais wa nchi, yenye katiba yake, yenye bunge lake, yenye mahakama yake. Lakini Tanganyika hakuna vitu vya ufanano na vile.
Kwa msingi huu nataka kusema kwamba kuna namna, kuna makosa yalifanyika wakati utaratibu unafanyika.
Kuunganisha mataifa mawili sio kosa, ni jambo jema. Kuua taifa moja kati ya hayo mawili halafu ikabaki hicho kilichotokea baada ya kuunganishwa na moja likabaki, hapo ndipo penye shida.
Sasa ni taifa lipi ambalo limekufa hapo?
Tangu mwaka 1964 hatuna tena taifa linaitwa Tanganyika. Na ndio maana leo imekuwa ni kigugumizi au ni aibu au sio fahari kwa Watanganyika kujiita au kujitambulisha kwa Utanganyika wao.
Kwa maneno hayo Tanganyika imekufa.
Ni sahihi tukisema imemezwa na muungano na haionekani kama ambavyo inaonekana Zanzibar. Tumesema Tanzania ni matokeo ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika.
Kama kuna
Nisikilize vizuri. Tanzania ni matokeo ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar kuna rais wa nchi ya Zanzibar. Tanganyika una rais wa nchi? Zanzibar wana katiba yao ya nchi. Tanganyika kuna katiba yao? Zanzibar wana mahakama yao. Tanganyika mna mahakama ya Tanganyika? Zanzibar wana bunge lao, wanatunga sheria zao. Tanganyika mna bunge lenu? Hakuna.
Kwa hiyo ndio tafsiri ya kuimeza Tanganyika.
Ni tafsiri na naona kuna majitihada za makusudi, si tu kuimeza, lakini kutaka kufuta historia ya Tanganyika, jambo ambalo watu wenye akili timamu, na mimi nikiwemo, nina akili timamu, siwezi kukubali, Siwezi kukubaliana na wala siwezi kuingia kwenye huo mtego. Na ni wito wangu kwamba jamii lazima ifahamu ukweli wake jinsi ulivyo, kwamba tarehe 9 Disemba ni maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Tanzania bara halijawahi kuwa taifa lililowahi kutawaliwa na mkoloni yoyote. Tanzania hakujawahi kuwa na hilo taifa likatawaliwa na mkoloni yoyote.
Kwa maneno hayo umeikataa Tanzania bara
kwa nguvu zote. Nakataa kwa maana ya hakuna taifa hilo.
Sasa ukiachana na Tanzania bara pamoja na Tanganyika, baada ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, kuna hatua zozote za mafanikio kutoka walipoanza mpaka leo tulipo leo?
Mafanikio ya muungano huenda yapo, lakini nafikiri tutajadili vizuri kuhusu mafanikio ya muungano tutakapokuwa tunafanya tathmini ya miaka kadhaa ya muungano hapo April mwakani. Kwa sasa leo tarehe 9, Kwa sasa kwa mtazamo wangu kwa haraka haraka mafanikio yapo, lakini si kwa ulinganifu na changamoto zake.
Kwa mtazamo wako.
Mafanikio ambayo mimi ningeweza kuya appreciate na kwamba ni mafanikio yanayoonekana ni uhai wa hayo mataifa yote mawili, kwa maana ya Zanzibar kama ilivyo basi na Tanganyika ingalikuwepo. Tungesema hayo ni mafanikio ya muungano, sio muungano wa kuua moja ya taifa. Kwa hiyo mimi mafanikio mengine ya kiusalama ninafahamu, ninaheshimu kwamba kuna mafanikio. Mafanikio mengine kufanya nchi moja inayozungumza lugha moja, angalau tunaweza tukasema ni mafanikio, lakini hayo hayawezi kuhalalisha kufuta historia ya Tanganyika. Kwa hiyo swala la muungano tutalijadili wakati mwingine. Kwa leo tupo kwenye tarehe 9, leo tunajadili au tunazungumza miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Miaka 63 baadaye, baada ya kupata uhuru, taifa la Tanganyika baadaye limekuwa ni taifa la Tanzania. Tunajadiliana miaka 63 baadaye. Ni maswali ya msingi ya kujiuliza, tumefanikiwa? Ule uhuru uliopiganiwa miaka 1957, 1958 mpaka 1961 yenyewe tunapata uhuru. Ni muhimu kujiuliza kile kilichokuwa kinapiganiwa hasa kimefikiwa? Wakati wa miaka ile kabla ya uhuru mwaka 61 kulikuwa kuna mfumo wa vyama vingi. Kulikuwa kuna vyama si chini ya 6 hivi au 7 ambavyo vilikuwa ni vinapigania masuala ya uhuru wa Tanganyika. Si tano peke yake, kulikuwa ni mfumo wa vyama vingi.
Mwenyekiti, tutarudi. Mtazamaji, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya kwa maana ya BAVICHA akijaribu kuelezea miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Je, tumefika tunapotaka kwenda? Unaweza ukatufuatilia kupitia chaneli yetu ya Ipinda Online TV. Nenda YouTube, andika Ipinda Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mwenyekiti, wakati tunaendelea kutoka mwaka 1961, kuna hatua zipi pengine za kimaendeleo, kimaendeleo, kiuchumi tumepiga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tangu tumepata uhuru, ambazo mpaka na wewe umekuta huo uhuru? Ni namna gani pengine tumepiga hizo hatua?
Nashukuru. Kwanza ni ngumu kusema tumepiga hatua, ni ngumu, lakini kusema hakuna hatua yoyote sio sawa. Lakini ni ngumu sana kusema tumepiga hatua kwa maana ya kukizingatia MOS, kile kilichokuwa kinapiganiwa wakati wa kutaka huo uhuru ni nini?
Kwa nini?
Mwaka kabla ya uhuru, kiongozi hayati wa baba wa taifa Nyerere alitangaza maadui watatu ambao ilikuwa ndio sababu ya kupigana na wakoloni.
Ndio.
Alitangaza kwamba ujinga ni moja ya adui mkubwa sana, kwamba wazungu wakoloni weupe walishindwa kuondoa ujinga kwa Mtanganyika. Miaka 63 baadaye, Hali ya ujinga kwa Watanganyika ikoje? Hali ya ujinga kwa Watanzania ikoje? Imekuisha? Hali ikoje? Alitangaza kwamba moja ya adui mwingine ni umasikini, kwamba mkoloni ameshindwa kumsaidia Mtanganyika asiwe na uwezo wa kujikimu mahitaji yake ya msingi, umasikini. Alizungumza na kwa nyakati tofauti amesisitiza umaskini katika maana yake kwa upana wake, akaleta mpaka umaskini wa fikra na akatamka kwamba ni moja ya mambo mabaya kabisa, umaskini wa fikra. Lakini umaskini kwa maana yake yote ukiitajumuisha na mambo ya maendeleo, watu jinsi ambavyo wanaweza kuwa huru kwenye jamii yao, jinsi wanavyoweza kuwa huru kutoa maoni, jinsi wanavyoweza kuwa huru baada ya kutoa maoni, jamii ya namna hiyo. Na kwa nyakati tofauti tofauti akasisitiza, je, umasikini uliokuwa sababu ya kupigana kupata uhuru, habari gani leo? Umekwisha? Jambo la tatu, alizungumza habari ya maradhi, kwamba moja ya sababu ya tuhakikishe tumeungana, tumemtoa mkoloni ni kwa sababu ya Waafrika, Watanganyika walikuwa wanakufa kwa sababu ya kushindwa kupata huduma za matibabu. Swali la kujiuliza leo, hali ikoje swala la huduma za afya kwenye engo ya maradhi?
Kutoka mwaka 1961, maskini, ujinga, maradhi, hakuna hatua yoyote tuliyotoka.
Kama utakuwa umenielewa mwanzoni, nimesema sio sahihi kusema hakuna kabisa kilichofanyika, sio sahihi kabisa. Kwa mfano kwamba
Kwa tunakubaliana kwamba tumetoka hatua moja kwenda
ni sawa na ukiwa na mtoto mdogo. Hatua za ukuaji wa mtoto mdogo ziko universal, zinaeleweka kwamba mtoto atakapofikisha miezi 6 tunatarajia kwa vyovyote anakaa, kwa vyovyote atafikisha mwaka mmoja, kwa vyovyote anasimama, kutambaa, ameshavuka hatua hiyo.
Ndio.
Mtoto atafikisha miaka 2 ni anajielewa, anatembea, anaongea, ni hatua fulani ni hatua ambazo tunazitarajia kwa mtoto. Mtoto Tanganyika amezaliwa mwaka huo 1961. Kama ambavyo tunaweza tukarejea kwenye mfano wa mtoto binadamu. Ni kweli mtoto anaweza akafikisha miaka 5 akawa bado hajaweza kutembea, na kwamba miaka 5 ndio anaanza kusimama. Ni hatua za ukuaji, ndio. Ana miaka 5 anaanza kusimama, ndio. Ni jambo la kupongezwa, la kushukuru kwamba angalau ameonyesha hatua ya kukua, ndio. Ni sahihi kwa mtoto wa miaka 5 katika hatua za ukuaji awe anasimamia vitu?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Mwaka 1961 Tanganyika inapata uhuru. Tukilinganisha na baadhi ya mataifa ya wakati huo tuliokuwa nayo, sawa kiuchumi, sawa kimaendeleo, sawa kwenye pato la mtu mmoja mmoja. Habari gani miaka 63 baadaye? Wenzetu wako wapi na sisi tuko wapi?
Mwenyekiti, kila mtu ana namna yake ya kujitoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini tuzungumzie watu wengine ikiwa sisi tunao uwezo, tupo sisi kama sisi? Kwa nini tutolee mfano watu wengine?
Kama tunazungumza maendeleo, kwa vyovyote lazima tutajilinganisha na wengine. Kwamba tumeendelea nini na tumeendelea tukiwa tulikuwa wapi na sasa tuko wapi. Hiyo ndio maana, lakini kujilinganisha kwa maana ya kutafuta uhalali au ufasaha kwamba tumeendelea, na ndio maana yenyewe ya maendeleo. Na ni muhimu kwamba tuwe tuna kumbukumbu kwamba wakati taifa la Tanganyika linapata uhuru, kuna mataifa ambayo na yenyewe yalikuwa katika hali kama ya kwetu, hali ya kiuchumi ilikuwa kama ya kwetu. Taifa la Tanganyika ambalo baadaye imekuwa Tanzania, lenye kila aina ya rasilimali, ambalo lina mbuga za wanyama za kutosha, ambalo lina mito ya kutosha, lina maziwa, lina bahari, lina mlima Kilimanjaro na milima mingine.
Tuna madini ya kila aina, lakini na madini ya pekee yanayopatikana Tanzania peke yake, Tanzanite. Kuna dhahabu, kuna madini kibao yapo. Rasilimali zote hizi ambazo Mungu ameibarikia Tanganyika na baadaye Tanzania, imekuwaje leo bado tuna changamoto ya swala la miundombinu kama barabara? Imekuwaje leo bado tuna changamoto ya masuala ya uhakika wa huduma za afya? Leo Mtanganyika ama Mtanzania hana uhakika wa kupata huduma za afya kwa sababu ya umaskini wake.
Hospitali hazijajengwa mwenyekiti,
Hospitali
na vituo vya afya pengine havipo, barabara hamna.
Nimesema kwamba Mtanganyika wa leo au Mtanzania hana uhakika wa kupata huduma za afya kwenye hayo majengo yanayoitwa kituo cha afya au kwenye hayo majengo yanayoitwa hospitali kwa sababu ya gharama. Watanzania bado ni maskini ambao hawana uhakika wa kumudu gharama za matibabu. Watanzania bado ni maskini, hawana uhakika wa kwamba anaweza kujihudumia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu. Mwalimu Nyerere wakati baada hata ya uhuru, wakati na baada ya uhuru alizungumza taifa hili liweze kuendelea. Alitamka mambo kadhaa ambayo yangeweza kuwa sababu ya kuendelea. Moja, alizungumza tunahitaji watu. Tanganyika hatuna shida ya kuwa na watu, ama Tanzania tuna watu wengi, na ndio maana kwa sasa nafikiri sio chini ya milioni 61, 62 na 3 huko. Alizungumza kwamba tunahitaji ardhi. Ukweli ni kwamba kama kuna taifa limebarikiwa kuwa na ardhi ya kutosha ni pamoja na taifa letu la Tanganyika ambalo baadaye tunaliita Tanzania. Alizungumza kuwe na siasa safi, alafu akazungumza kuwe kuna uongozi bora. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya moja, hakuna uongozi bora; mbili, hakuna siasa safi katika nchi
Hayo ndiyo matatizo yanayosababisha tuwe hapa tulipo leo.
kabisa. Tungelikuwa na uongozi bora unaoweza kuziona na kuzitumia rasilimali za taifa tulizonazo ambazo zingeweza kuwasaidia Watanzania eneo hata moja tu. Taifa la Tanzania kupitia uongozi bora tungeweza tukaamua kutumia ardhi tukafanya kilimo na taifa hili likaweza kujihudumia kupitia kilimo. Tungeweza kuwa ni sisi tukailisha Afrika na dunia kupitia ardhi tulionayo, kwa sababu ardhi tulionayo Tanzania ina rutuba, tuna mito, tuna maziwa, kusingekuwa na shida ya kufanya kilimo na kilimo kikaweza kuwakomoa au kuwakwamua wa Tanganyika au wa Tanzania watoke kwenye umaskini.
Tukiwa hapo kwenye kilimo, mwenyekiti.
Ukitoka hapo kwenye kilimo peke yake, njoo kwenye eneo la utalii. Nimesema tuna mbuga za wanyama, tuna milima, tuna misitu, tuna vitu mbalimbali ambavyo ni vitu vya utalii. Kupitia sekta ya utalii peke yake tungeweza kugharamia gharama zote za matibabu, na Mtanganyika huyu au Mtanzania huyu akawa yeye ni swala asubiri augue, aumwe, aende hospitali akatibiwe, asiwe na wasiwasi wa gharama kwamba atakifika hospitali ataambiwa kuna gharama ya kumuona daktari. Kumuona sio kutibiwa, kumuona daktari. Huyu Mtanzania au Mtanganyika kupitia sekta ya utalii peke yake angesubiri augue, akifika hospitali asiandikiwe kwamba lipia kitu fulani ndipo upate huduma fulani. Mtanganyika kupitia sekta ya utalii peke yake ingewezekana kabisa, kwa kuwa na uongozi bora, akiugua aende hospitalini akatibiwe na arudi nyumbani bila shida yoyote. Ingewezekana. Tatizo tulilonalo, uongozi bora, siasa safi. Hivyo vitu viwili, ardhi tunayo, watu tunao. Uongozi bora na siasa safi kwenye taifa letu. Miaka 63 baadaye bado tuna changamoto, bado tuna tatizo la kuwa na siasa za hovyo, bado tuna tatizo la kuwa na uongozi wa hovyo.
Mwenyekiti, sisi ni vijana. Miongoni mwa mambo ambayo yameibuka hivi karibuni Ni hili swala la watu kupotea, utekaji. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, hilo nalionaje kwa upande wako?
Ni masikitiko makubwa, mambo ya ajabu kabisa. Miaka 63 ya uhuru, sasa watu hawako huru kwenye taifa lao. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania, watu kwenye taifa lao wakiondoka nyumbani kama mimi nilivyoondoka nyumbani, hawana uhakika nitarudi au sitarudi, kwenye taifa ambalo lina miaka 63 ya uhuru. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru wa Tanganyika, tupo kwenye taifa ambalo mtu kama Ali Kibao anaweza kutekwa mchana kweupe, jua linawaka, na watu wenye bunduki wanaojitambulisha ni polisi wakaondoka na huyo mtu, na kesho yake akaokotwa ni maiti, na kusiwe na taarifa yoyote ya kiuchunguzi ama hatua yoyote iliyochukuliwa. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru. Ni miaka 63 baadaye ya uhuru, mtu anaitwa kituo cha polisi, anaitwa kituo cha polisi, anakwenda kituo cha polisi, anapotelea huko. Deus Soka, Frank Mbisi na Jacob Mlai, vijana wenzangu hawa wamepotea, na wakati huo waliitwa na jeshi la polisi. Miaka 63 ya uhuru baadaye, mtu anakuwa amekaa nyumbani kwake, anapigiwa simu, anatoka nje, halafu akishatoka nje ndio familia imemalizana naye. Dionis Kipanya. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru, unazungumza ukiwa ni mtu ambaye uko conscious, unayetazama mambo katika uhalisia wake, ambaye umekataa kuwa mjinga wa hiari kwenye jamii yetu hii ya Kitanzania, ya Kitanganyika. Miaka 63 baadaye, uwe ni mtu unayetamani kuona jamii iliyostaarabika ni jamii inayoheshimu na kujali na kulinda haki za watu. Hawa tunawaita kwa majina la kwamba ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Miaka 63 baadaye, kuwa ni mtetezi wa haki za binadamu kwenye taifa lenye miaka 63 ya uhuru baadaye inakuwa ni tishio. Miaka 63 baada ya uhuru, tunaishi kwenye jamii inayoishi chini ya hofu ya tishio la usalama. Umesikia siku kadhaa zilizopita kuna kijana amefariki, inadaiwa alikuwa yupo kutekeleza majukumu yake, kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa TRA, hii taasisi ya mapato TRA.
Yeah.
Kwa sababu ya hilo wimbi unaloita wimbi la utekaji, amedhaniwa ni miongoni mwa watekaji, amepigwa na wananchi, ameuawa, amefariki. Kijana amefariki kwa sababu jamii ya Watanzania ama Watanganyika wamefikishwa hapo na matukio ya utekaji, kwamba vyombo vinavyohusika na masuala ya kulinda raia na mali zao vimeshindwa kutimiza wajibu wake kiasi cha kwamba jamii imefikia hatua imeona ijilinde yenyewe, na kwamba yeyote wanayeweza kuwa na mashaka naye na bahati mbaya akaitwa ni mtekaji, wananchi wana. Na mbaya sana, matukio yote ya utekaji yote waliotekwa wakanusulika. Umemsikia kijana wa ngome ya vijana huyu, kijana mwenzangu huyu Nondo, Abduli Nondo.
No. No, yeah.
Umesikia na yule aliyekuwa mfanyabiashara Tarimo na wengine walio umemsikia huyu mwenezi wa BAWACHA Taifa Aisha.
Nitalima. Asha.
Umesikia wote wakitoa ushuhuda wa huko kunakoitwa kutekwa. Wanaowateka wanajitambulisha ni jeshi la polisi. Mbaya zaidi, wana silaha kwa maana ya bunduki ambazo tunaamini zinamilikiwa na jeshi la polisi. Mbaya zaidi, wanajitambulisha hivyo, na kibaya ni kwamba hata baada ya hayo kutendeka, hauoni hatua za makusudi zikichukuliwa dhidi ya hao wanaoitwa genge la watekaji, kama alivyosema katibu mkuu wa CCM kwamba kwenye taifa la Tanzania, Tanganyika hii, kuna genge la watekaji. Hilo genge la watekaji limekuwa sasa na nguvu kuzidi hata serikali. Sio sawa. Zaidi ya siku 100, zaidi ya siku 100, ulinzi na usalama vimpe taarifa kamili ya kilichotokea na hatua zilizochukuliwa. Mpaka sasa ni kimya. Genge la watekaji limekuwa na nguvu na uwezo kuliko vyombo vyote vya serikali, na hata vikashindwa, mpaka amiri jeshi mkuu, rais wa nchi, amekuwa hana kauli, hana neno kwa hilo genge la watekaji. Ni miaka 63 baada ya uhuru. Jamii inaishi sasa chini ya tishio la usalama.
Jamii inaishi kwenye tishio la usalama, na hii hali ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ameuawa mtu juzi, anaitwa mfanyakazi wa TRA, na TRA walitoa taarifa kwamba mtu wao ameuawa na nani? Na wananchi. Hii inaleta picha gani hususan kwa wananchi wenyewe? Sababu sasa imeonekana limekuwa ni jambo la kawaida. Jana leo nilikuwa napita kwenye mtandao wa X, nimekutana na hicho kitu kwamba sasa wananchi wameamua, ngoja sasa haondoki mtu bila taarifa kamili.
Ukiacha kujadili hasa kilichosababisha hayo ya wale wanaoitwa wafanyakazi wa TRA wafanye hicho walichokifanya, kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Mimi sitaki nijadili huko kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Ninachoweza kujadili kwa sasa, imekuwaje tumefikia hatua ambayo jamii imeona ina wajibu sasa wa kujilinda yenyewe. Nimesema tunaishi chini ya tishio la usalama. Kwa taarifa zilizopo, watu wanajitambulisha ni jeshi la polisi, wanachukua mtu kwa nguvu, wanaondoka naye. Watu wanaoaminiwa ni maaskari wakiwa wanamiliki pingu ambazo sisi tunaamini hawezi kumiliki mtu yoyote. Wanaomiliki mabunduki ambao tunaamini hawezi kumiliki mtu yoyote ni jeshi la polisi. Tumefikia hatua hii kwa nini? Kwa sababu matukio yametokea. Mimi ukiniuliza kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo iko chini ya tishio la usalama, lakini aliyetufikisha hapa ni vyombo vinavyohusika na usalama wenyewe. Sio kweli tukashindwa kufuatilia na kupata taarifa kama ya Deus Soka ambaye simu yake ilikuwa hewani hata baada ya kutekwa kwa siku kadhaa, ambaye namba yake ya simu kupitia wataalamu wa haya masuala ya mawasiliano na masuala ya cyber crime, masuala ya kimtandao, ingewezekana kabisa tukatrack na tukajua mara ya mwisho simu ilikuwa wapi, na ikajulikana kwamba jamani, tumechunguza ilikuwa ni hapa, ikawa hivi, na sasa tumefeli hapa. Na matukio kama haya, ukitaka ujue kwamba vyombo vinavyohusika na ulinzi na usalama vinailazimisha jamii kufikia hatua hiyo ya kikombe cha ghadhabu kujaa, kwa sababu hata walipotoa wito watu mbalimbali kwamba kama kuna matukio yanaonekana yamezidi uwezo wa vyombo vyetu kuchunguza, tualike vyombo vingine vya nje vinavyoweza kufanya uchunguzi wa matukio kama haya na tukawabaini wanaofanya hayo. Havijawahi kuwa tayari. Kwa nini havijawahi kuwa tayari kualika watu waje watusaidie kuwapata wahalifu, wakati vyombo vinavyohusika na kuwatafuta wahalifu havijawapata wahalifu? Aliyefanya uhalifu kwa Ali Kibao mpaka sasa hajulikani.
Mwenyekiti, tutarudi. Ni mtazamaji, ni Ipinda Online TV, tupo na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha mkoa wa Mbeya, na tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusu vijana, na kipindi kinaitwa Sauti ya Vijana, ambapo leo ni miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Mwenyekiti, tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2024 2025. Nini mtazamo wako?
Ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa taifa kwamba kuna kitu kinaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa nini?
Ni aibu kwa hiki kilichotokea Novemba 27 na hata kabla ya Novemba 27, kilichotokea tangu tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Tukisema kulikuwa kuna uchaguzi ni miaka 63 baadaye ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Tukisema kulikuwa kuna uchaguzi ni kujitia aibu. Kilichotokea kuanzia tarehe 8 siku ya uteuzi wa wagombea, tukisema kulikuwa kuna uchaguzi wakati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi chini ya maelekezo ya hao wanaoitwa kutoka juu, ambao ni wasimamizi wa ngazi ya majimbo, ambao ni wakurugenzi, Walifanya uchaguzi wenyewe kwa kuwaengua
Unamaanisha nini wakisema walifanya uchaguzi wenyewe?
wanaostahili, wanaopaswa kufanya uchaguzi, kwa maana ya kuwachagua wanaostahili kuongoza au kuwaongoza ni wananchi wenyewe, na huo uchaguzi unapaswa kufanyika kwa sanduku la kura. Wasimamizi wasaidizi walifanya uchaguzi wao mapema tarehe 8, waliwaengua wagombea wote wanaoitwa wagombea vyama vya upinzani na hasa Chadema, waliwaengua. Hiyo peke yake ilikuwa ni kufanya uchaguzi wao kabla ya wananchi. Ukisema ulikuwa ni uchaguzi wa wananchi, ni aibu na ni fedhea.
Lakini kuna maeneo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshinda na wametangazwa.
Iko hivi, tulisimamisha kama chama, na fahamu kwamba chama kitatoa msimamo wake kesho tarehe 10 kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kitatoa msimamo. Ninachokizungumza kuhusu hicho kinachoitwa uchaguzi, ambacho mimi kwa maoni yangu ni uchafuzi. Chama kimesimamisha wagombea kwa 98%. Wasimamizi wasaidizi wakachukua jukumu la kufanya uchaguzi, wakawachagua wagombea wa CCM, wakawaengua wagombea wa Chadema. Waliacha 34% tu.
Kuna sababu za msingi ambazo zilipelekea hao wagombea kuanguliwa.
Hakuna sababu zilizotajwa na kanuni za uchaguzi ambazo kama zingetumika hizo kusingekuwa na shida. Mosi ni sababu ilikuwa inasema mtu ataenguliwa kama sio raia wa Tanzania. Pili, mtu angeenguliwa kama hana umri kuanzia miaka 21 kwenda juu. Tatu, mtu angeenguliwa kama hajui kusoma na kuandika. Nne, mtu angeenguliwa kama huyo mtu sio mkazi wa eneo husika. Na mwisho, na sio mwisho, mtu angeenguliwa kama amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura. Na lingine ambalo kama hizo sababu hizo ninazosema zingetumika kuwaengua au wagombea wa Chadema, kusingekuwa na shida. Ya mwisho ni kwamba huyo mgombea anapaswa kuwa na kazi halali inayomuingizia kipato. Kati ya sababu hizo, kwa taarifa nilizonazo mimi, sijui wengine, hakuna sababu iliyotumika kati ya hizo. Na sababu nyingine ilikuwa ni kwamba huyo mgombea adhaminiwe na chama cha siasa, na kanuni ziliweka utaratibu, anayepaswa kudhamini anapaswa afanye vitu vitatu. Moja, awe ni afisa, ataje jina lake. Pili, ataje cheo chake. Tatu, aweke muhuri wa chama. Hakuna masharti mengine. Kilichofanyika ni kwamba zilitafutwa sababu, visingizio nje na zile sababu zilizopaswa zitumike. Ukisema kulikuwa kuna uchaguzi, labda ilikuwa ni uchaguzi dhidi ya Chadema na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwamba watawachagua wawapeleke wao wagombea au wasiwapeleke wao wagombea. Kilichotokea tarehe 27, siku yenyewe ya uchaguzi, madudu matupu, chafu kabisa. Hawakuridhika na kilichofanyika kupunguza, kuengua kutoka 98% ya wagombea nchi nzima, wakaengua mpaka kufikia 34% nchi nzima. Hawakuridhika. Wakaingia sasa siku yenyewe, wakaamua wajitangaze ni washindi 99%. Ukisema kulikuwa kuna uchaguzi miaka 63 baadaye ya uhuru wa Tanganyika, hicho kilichotokea ni aibu. Na ni aibu kwa sababu kama angelikuwa ni mtu amezaliwa mwaka 1961, leo ana miaka 63, ni mtu mzee. Mtu mzee ambaye anatarajiwa ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye kwa vyovyote ni mwalimu wa jamii, kwa vyovyote ni mshauri, kwa vyovyote ni mwalimu, kwa vyovyote vile. Kwa umri wake, mtu aliyestaarabika, miaka 63 baadaye, taifa limeshindwa kuwa angalau na ustaarabu. Kilichotokea ni nini? Ni ubakaji na ulawiti wa demokrasia. Kwa miaka 63 baadaye, baada ya uhuru, hatuna demokrasia kwenye taifa. Na ukisikiliza hawa wengine, ukimsikiliza waziri wa TAMISEMI huyu mkwe wa Samia, ukisikiliza huyu hawa akina katibu mkuu wa CCM Nchimbi, ukiwasikiliza na wengine, wanahalalisha kwamba hakuna uchaguzi usio na changamoto. Wanahalalisha kwamba ukuaji wa demokrasia ni mchakato. Wanahalalisha kwamba hizi ni changamoto za demokrasia.
Ni kweli sio changamoto?
Ujinga mtupu.
Hizi hazikupaswa kuwa ni changamoto za demokrasia.
Changamoto zilipaswa ziwe ni zipi?
Changamoto ilipaswa viwe ni vitu vingine, kwamba mpaka leo tunafanya uchaguzi wa namna gani? Kwa sababu mpaka leo tunafanya uchaguzi wa kuandika andika kwenye makaratasi, lakini tungepaswa tuwe tumevuka hiyo hatua. Mpaka leo tunafanya uchaguzi mafichoni, mafichoni, vyumbani. Unapiga kura, mnahesabu kura, mwandishi wa habari haruhusiwi kuingia, haruhusiwi kuona. Mawakala wa vyama wanakula kiapo kwa msimamizi wa uchaguzi, hawali viapo kwa vyama vyao. Miaka 63 baadaye wakala wa vyama hawaruhusiwi kuingia na simu kwenye kituo cha kuhesabia kura. Miaka 63 baadaye ya uhuru. Tungetarajia kuwe kuna changamoto zingine, sio haya mauchafu yaliyotokea.
Lakini tunakubaliana kwamba demokrasia ipo.
Tukisema kuna demokrasia kwa haya yaliyotokea, tutakuwa ni watu tusio na akili timamu, na mimi sio miongoni mwa hao. Mimi akili zangu bado zimo, na kwa umri wangu huu sasa, kama nikishapungukiwa akili umri huu, miaka 29, miaka 30 kasoro, alafu nikifika miaka 50 itakuwaje? Nikisema kwamba kuna demokrasia kwenye nchi yetu, hapana. Ninachoweza kukisema ni kweli tumeshalipa gharama kama vyama vya upinzani, kama vyama vya ushindani kwenye nchi, tumeshalipa gharama kubwa ya kupigania demokrasia nchini. Ni kweli. Lakini ni ukweli usiopingika, kuna gharama kubwa tunayopaswa kuilipa zaidi ili tupate demokrasia nchini. Ili tuwe na demokrasia ya kweli, kama ambavyo tume mbalimbali zimeshawahi kutoa mapendekezo, ikiwemo tume ya Nyalali, tume ya Warioba, kwamba taifa hili linaloitwa taifa la mfumo wa vyama vingi, taifa la kidemokrasia la mfumo wa vyama vingi, kwa mizizi yake, kwa katiba hii tulionayo, ni taifa la chama kimoja. Tunahitaji katiba mpya. Nimesema tunahitaji kulipa gharama zaidi na tunahitaji tujiandae kwa hilo. Na mimi kwa nafasi yangu kijana, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya, ni wito wangu kwa vijana wa Mbeya na popote nchini, tujiandae kulipa gharama zaidi ili taifa liweze kuwa na demokrasia ya kweli. Na itakuwa demokrasia ya kweli tukipata katiba mpya. Tukipata katiba mpya, tutakuwa na tume huru ya uchaguzi.
Tunakubaliana katiba iliyopo ina mapungufu kama ulivyosema. Hii katiba tulionayo inafuatwa kisawasawa?
Ukweli ni kwamba pamoja na mapungufu yaliyomo kwenye katiba hii, bado ingeweza kufuatwa angalau asilimia hata 70 hivi. Huenda kungelikuwa kuna mwanga, kwa sababu katiba iliyopo na mapungufu yake, bado kuna maeneo inatamka kwamba utaratibu ungefaa uwe hivi.
Kwa nini haifuatwi?
Uongozi wa hovyo. Nimesema moja ya tatizo linalofanya tufikie hapa ni kutokuwa na uongozi bora.
Katiba itakayokuja, hiyo katiba mpya, nani anapaswa kuifuata?
Wote
Ikiwa hii haifuatwi,
wanapaswa. Hii ya sasa kuna mianya mingi inayoruhusu mtu asifuate katiba, na hata asipofuata katiba hafanyi chochote. Tatizo linaanzia hapo. Kwa mfano kwenye rais wa nchi, kwa katiba hii tulionayo hii ya sasa, hashtakiki popote kwa kosa la jinai. Nimesema
Hashitakiki popote.
popote. Katiba hii tulionayo sasa hivi kwenye masuala ya uchaguzi, hii katiba tulionayo inasema hivi: tume ya taifa hiyo tume inayoitwa sasa hivi huru hiyo, ikishatangaza mshindi, kwa mfano kwenye uchaguzi wa urais, ikishamtangaza huyo ni mshindi, hicho kilichotamkwa kwamba huyo ameshinda hakiulizwi au kuhojiwa popote. Hakuna mahakama ya kuhoji.
Kwa nini mapungufu haya yanaanzia, mapungufu yake yanaanzia kwa rais, baadaye tume ya uchaguzi? Kwa nini mapungufu haya yanaonekana hapa tu?
Sio hapo kimsingi, lakini katiba yenyewe jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa mwaka 1977 na imetengenezwa wakati ambapo taifa lilikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja.
77, yeah.
Utakumbuka mwaka 1965, mwaka mmoja baadaye baada ya uhuru. Utakumbuka nilisema wakati wa kupigania uhuru tulikuwa tuna vyama vingi tu vya siasa vilikuwa vinapigania uhuru. Baada ya muungano mwaka 1964, mwaka 1965 Nyerere alifuta mfumo wa vyama vingi, akabakisha mfumo wa chama kimoja.
Vingi. Moja.
By the way, kulikuwa kuna vyama viwili vilivyokuwepo wakati huo.
Ila ilikuwa kwa katiba kwamba nchi sasa ni ya mfumo wa chama kimoja. Mwaka 65 mpaka mwaka 1977 nchi iko chini ya mfumo wa chama kimoja, ikitamka kwamba ina chama kimoja, ila kuna mfumo wa vyama vingapi?
Chama kimoja.
Viwili. Zanzibar ilikuwa ni TANU na kule ilikuwa ni ASP, Afro Shirazi Party. Kule Tanganyika ilikuwa ni TANU, halafu Zanzibar ilikuwa ni Afro Shirazi Party.
Tanganyika ilikuwa ni tano. Tano. Yes.
Mwaka 77 ndipo wakaunganisha hivyo vyama viwili, kikapatikana chama kimoja, hiki kinachoitwa Chama cha Mapinduzi.
Kimoja.
Sasa tangu mwaka 77 kimepatikana chama kimoja mpaka mwaka 1992
Tulikuwa na chama kimoja.
tuko chini ya mfumo wa chama kimoja. Sasa tunaweza tukasema hivi, tangu mwaka 1965 mpaka mwaka 1992 tuko na mfumo wa chama kimoja.
Tuna chama kimoja.
Katiba inatengenezwa ya nchi, tuna chama kimoja.
Tuna
Imetengenezwa na mfumo wa chama kimoja, imetengenezwa na chama kimoja, na ndio maana waliohusika kutengeneza au kuidraft hiyo katiba walikuwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, na kwa wakati huo haikuwa dhambi, kwa sababu ndio waliokuwepo na nchi ilikuwa ni ya mfumo wa chama kimoja kabisa.
kuwa. Kwa sasa ni dhambi.
Tulikubali.
Kwa kauli yako, kabla hatujaenda huko mengine, kwa kauli yako ni kwamba kwa sasa kuwa na katiba ya mwaka 1977 ni dhambi.
Iko hivi, dhambi ilianzia mwaka 1992 wakati tunarejea kwenye mfumo wa vyama vingi, halafu katiba ikabaki ya mfumo wa chama kimoja.
Kwa tulipaswa kubadilisha katiba mwaka huu baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi
Tume ya Jaji Nyalali mwaka 1991 wakati imeundwa kuchukua maoni ya watu kuhusu kuwa na mfumo wa nchi ya namna gani, ya mfumo wa vyama vingi au mfumo wa chama kimoja. Moja ya mapendekezo ilikuwa ni kwamba tunahitaji nchi yenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Mosi. Pili, ili tuwe na hiyo taifa au hiyo nchi, lazima tupate katiba mpya, sio hii iliyopo ambayo kwa wakati ule ndio hii tulionayo sasa.
tulionayo sasa.
Kwa hiyo hii ilikosa sifa na ilikuwa ni dhambi tangu mwaka 92 mpaka leo.
Mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu yangu Chonya Elisha ambaye tupo naye hapa studio leo, tunazungumza miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Mwenyekiti, wakati tunaelekea mwishoni, mkoa wa Mbeya na wewe ni mwenyekiti wa baraza la vijana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchaguzi uliopita, kwa tathmini ya haraka, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, ni kwa kiwango gani mwamko wa vijana kutoka 2019, no, kutoka 2015, 2010, 2015, 2020, ni namna gani kuna mwamko wa vijana kuhusiana na haya masuala ya kiuchaguzi?
Nashukuru sana Mosi, pamoja na jitihada za makusudi za watawala kuhakikisha vijana wanapoteza hamu ya kushiriki siasa, na hayo ni makusudi wanayafanya vijana wasipende au wasishiriki siasa, wapoteze hamu, kwa sababu wanajua vijana ndio wengi kwenye jamii, ndio wengi kwenye taifa, na kwamba vijana wakibeba huo wajibu wa kushiriki siasa, kushiriki mambo yanayohusu jamii, kwamba wanaweza kuamua mambo yao, na kama wanaweza kuamua kwa vyovyote, uamuzi wowote utakuwa kwa vijana. Serikali na watawala wanafanya kila mbinu, kila njia kuhakikisha wanawakatisha tamaa vijana wasishiriki siasa. Njia ziko nyingi wanazotumia, mojawapo ni kuwanyima fursa vijana, fursa ya ushiriki wenyewe kwenye siasa. Masheria yetu yanasema kijana ili ugombee unahitaji uwe na miaka 21 kwenda mbele, lakini masheria hayo hayo yanasema ili uweze kuwa mpiga kura unahitaji kuwa na miaka 18. Kwa hiyo masheria yetu yanasema unaweza kuwa ni kijana unayeweza kuamua kuchagua, ila hauwezi kuchaguliwa.
Mwenyekiti, ukisema masheria unamaanisha nini?
Ya masheria ya nchi yetu, haya masheria tulionayo yanayoongoza utaratibu tunaoishi.
Nafikiri ingekuwa njema sana kama tungeweka kwamba sheria za nchi.
Ni sawa tu, si ndio? Yako mengi ni masheria.
Tukubaliane,
Kwa hiyo sheria za nchi yetu hizo zinazoongoza huu utaratibu ndio hizo zinazosema kijana miaka 18 anaruhusiwa kupiga kura na sio kugombea. Miaka 21 anaruhusiwa kugombea. Ni kwenye jamii hiyo hiyo ambayo inawanyima fursa vijana kuingia kwenye meza za maamuzi.
kwa maana ya kuwa sehemu ya maamuzi. Sasa ni jamii hii ya vijana ambayo imenyimwa fursa ya kupata ile 10% ya mapato ya halmashauri ili waweze kujikimu au kujikwamua na umaskini au hali ngumu ya maisha huko mtaani. Na kwa sababu ya kukosa uchumi wa kujitegemea, kwa vyote vijana wamekuwa hawana nguvu ya kuweza kushiriki masuala ya kisiasa, na watawala wamefanya makusudi kutohakikisha wanawapatia hizo 10% vijana waweze kujikwamua, ama kwa kilimo, ama kwa biashara, ama kwa jambo lolote lile ambalo linaweza kuwa ni la kujikwamua kiuchumi. Ni watawala hawa hawa na mifumo yao wamehakikisha chaguzi zimekuwa ni chaguzi chafu za hovyo, vijana wakate tamaa ili wasishiriki kuamua hatima ya taifa lao.
Ni kweli vijana wamekata tamaa
Nakuja huko kwa nyakati tofauti tangu miaka 2014 ukija 2019 ndio kabisa kabisa hakukuwa na uchaguzi kwa vijana pale, wakaona kumbe masuala ya uchaguzi sio kitu. Tumechukua hatua kama viongozi wa taasisi, kwa maana viongozi wa chama, tumezungumza na vijana kwa namna tofauti tofauti sana. Tumewatia moyo vijana na wakaelewa kwa sehemu, wakaelewa kwamba vijana wana wajibu na wanapaswa kuwajibika kwa jamii yao. Namna ya kwanza na ya msingi ya kuwajibika ni kuhakikisha wanakuwa sehemu ya maamuzi, na kuwa sehemu ya maamuzi ni pamoja na kujiandikisha pale inapofika hatua kujiandikisha kupiga kura. Pili, kuwa sehemu ya wanaokusudia kugombea na kuwa wagombea. Na la mwisho muhimu ni kuhakikisha wanapiga kura. Mkoa wa Mbeya, uchaguzi huu uliopita, 41% ya wagombea wote waliokuwa wameandaliwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa ni vijana.
kupitia chama chako?
Nikisema vijana nafikiri unanielewa, kati ya miaka 21 hiyo mpaka miaka 36 hapo, 41% walikuwa ni vijana. Tafsiri yake nakwambia kulikuwa na mwamko wa vijana. Kama haitoshi, miongoni watu wengi ambao walijiandikisha, miongoni mwa waliojiandikisha kuwa wapiga kura, pamoja na mwamko haukuwa mkubwa wa kujiandikisha, kwamba waliojiandikisha kwa sehemu kubwa walikuwa pia ni vijana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba jitihada za makusudi kuwakatisha tamaa vijana wasiwe sehemu ya maamuzi, kwa sababu wao wakiingia kwenye maamuzi ni wengi na wanaweza kuwa na nguvu ya kuamua. Jitihada za makusudi wasiwe sehemu ya maamuzi ni kubwa. Lakini vile vile tumechukua hatua na tumeongea na vijana, kwa sehemu kubwa wanazidi kuelewa, ila watawala wanawakatisha tamaa sana. Kwa hiki kilichofanyika cha uchafuzi huu wa huu unaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 ni mwendelezo wa hicho ninachokuambia kwamba serikali na watawala wanawakatisha sana tamaa vijana. Lakini tunaendelea kuzungumza na vijana kwamba tusiingie kwenye huo mtego wa kujaribiwa kukata tamaa, tukakata tamaa. Tusiingie. Kama kuna jambo watawala na CCM wanalitamani lifanikiwe, ni jamii kukata tamaa kushiriki masuala ya uchaguzi.
Ni nini matokeo yake pengine?
Matokeo yake ni kwamba jamii haitakuwa na hamu na haitakuwa inashiriki masuala ya kimaendeleo kwenye jamii zao. Na kama haitoshi, tutakuwa na jamii ambayo haijali chochote ulinzi wa rasilimali za nchi, mipango ya maendeleo na mambo mengine. Tutakuwa na jamii ambayo itapoteza ustaarabu na itatamani au haitakuwa inajali chochote mambo yanavyokwenda hobela hobela, yanavyokwenda ovyo ovyo, haitajali chochote. Ni bahati mbaya kwamba tukiwa na jamii ya vijana au jamii iliyokata tamaa kabisa, kama ambavyo CCM wanatamani watu wakate tamaa wasishiriki uchaguzi, tutakuwa na jamii ambayo imejaa hofu na ni jamii ambayo haiwezi kuwa na ubunifu wowote. Ni jamii ambayo haiwezi kujadili na kupanga jambo lolote la kimaendeleo. Ni hatari sana kuwa na jamii ya namna hiyo. Sasa sisi tuni wito, na hapa nitoe wito kwa vijana wenzangu ambao tunaona hali halisi kwenye jamii, tunaona hali halisi mambo yetu yanavyokwenda, mwiko kukata tamaa. Dhambi ya kukata tamaa tuwaachie CCM waliokata tamaa, kwa sababu CCM ukiitazama kwa maoni yangu kilikuwa ni chama cha siasa na sasa kimepoteza hata uhalali wa kuwa chama cha siasa, na bahati mbaya sana kimesalenda majukumu ya siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa hivi sio ajabu kuona kuna ushirika kati ya polisi na CCM.
Na kwa maana hiyo mimi nitoe wito kwa vijana, mosi, mwiko kukata tamaa. Pili, wanakotulazimisha tufike, tujiandae kufika. Ni wapi wanatamani tujiandae? Si kwa hoja, tujiandae kupambana, kushindana na mapolisi. Wito wangu, kama tuliwaweza hawa CCM mpaka wakafikia hatua wakasalenda, hawana uwezo wa kufanya siasa tena, polisi ni kitu gani? Tutawaweza. Tujiandae. Mwakani kuna uchaguzi, sijajua tutashiriki ama hatutashiriki. Msimamo wa chama utatolewa kupitia vikao rasmi vya chama, na kwa vyovyote tutaitikia wito. Lakini tukishiriki uchaguzi wa mwakani, tujiandae kukabiliana na mapolisi.
Msingi mzuri wa kesho unaanza leo. Kama leo mazingira yapo hivi, unategemea nini kesho?
Hali ikiendelea kuwa hivi, hii hali ya kuto kushindana kwa hoja, chama cha siasa kinapoteza au kinaacha wajibu wake wa kufanya siasa, na sasa kinabebwa kwa mbeleko ya mitutu ya bunduki. Mbele kuna giza,
Mbele
kuna giza. Na kwa sababu hiyo tunalazimishwa tujiandae, na maandalizi yenyewe yawe ni maandalizi ya kushindana na mapolisi wenye mabunduki, kwa sababu hao wenye kuhusu hoja tulishamalizana nao, CCM tulishamalizana nao. Kuiruhusu jamii ijiandae kushindana na mapolisi, hatua mbaya sana, na ndio maana nasema mbele kuna giza. Wito wangu ni kwamba tuna nafasi ya kuhakikisha hatufiki huko.
kwa kipi ambacho kinaweza kufanyika?
Katiba mpya, katiba mpya. Tukipata katiba mpya, tukawa na tume huru ya uchaguzi, wananchi wakawa wana mamlaka kamili ya kuamua jamii yao inapaswa kuwaje, wananchi wakarejeshewa mamlaka yao ya kumchagua kiongozi wanayemtaka, kwamba ashinde Chadema ni wananchi wameamua, kwamba ashinde CCM ni wananchi wameamua. Wananchi wakiwa na hayo mamlaka, mbele kuna mwanga mkubwa sana, na taifa hili linaweza kuwa ni moja ya mataifa ya mfano kwa maendeleo Afrika na duniani, kwa sababu tumekosa tu uongozi bora, tumekosa siasa safi. Watu tunao, ardhi tunayo, na rasilimali yote ya utajiri yapo kwenye hiyo ardhi. Tuna uwezo wa kuwa ni taifa ambalo ni la mfano Afrika na duniani.
Mwenyekiti, kwa kumaliza kabisa, unacho mkononi, unayo simu yako hapo, utakubali kuiachia?
Inategemea ni kwa maana ipi, ni simu yangu kwa maana ipi, na nitakubali kuiachia kwa maana ipi.
Mmiliki ni wewe.
Iko hivi, kama kuna mtu anakuja kuichukua simu ya kwangu, anachukua bila ridhaa yangu, siwezi kukubali. Lakini kama simu sio yangu, kuna mtu anakuja kuichukua, ni mwenye nayo, nikikatalia kwa nguvu, kwa sababu nina nguvu, haiwezi kuwa sawa.
Sawa. Mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Mimi ni washukuru ninyi ambao mlikuwa pamoja nasi. Tulikuwa na kipindi cha Sauti ya Vijana ambapo tulikuwa tunazungumzia miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Miaka 63 ya uhuru. Mwenyekiti, nikushukuru sana.
Na kushukuru sana, na neno langu la mwisho ni kwamba miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, baadaye tumekuwa na taifa hili la Tanzania. Ni muhimu masuala yanayohusu uchaguzi tukarejesha mamlaka kwa wananchi, mamlaka ya kuamua, mamlaka ya kuchagua. Tukiondoa hayo mamlaka kwa wananchi, kwamba wananchi hawezi kuamua kwa kupitia kura, tumetoa fursa hiyo, ni mbaya sana.
Ni Chonya Elisha, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Mimi naitwa Kevin Ndabila, nikushukuru sana na kutakia wakati mwema.